Taarifa ni kuhusiana na Kibu Dennis Mkandaji, huenda akang'oka Simba na taarifa zinaeleza
Sio huenda wewe, huenda wapi? Kibu Dennis Prosper kesho katika uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam Tanzania, ndio mechi yake ya mwisho Kibu Dennis Prosper kucheza akiwa na jezi ya klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu anaondoka kwenye klabu ya Al Nassr ambayo yupo Steve Desse Mukwala, yupo Fabrice Luamba Ngoma, Khadim Diao ambaye pia Simba walikuwa wanamtaka pia yupo kule. Kibu Dennis Prosper muda mrefu sana Al Nassr wanamuhitaji, nilishaposti sana na nafikiri ni wakati sahihi sana kwa Kibu Dennis na Simba Sports Club kuachana, ukiniuliza mimi. Kwa hiyo swala sijui inawezekana ondoa Kibu Dennis Prosper, it's over kati yake yeye na mnyama Simba Sports Club. Huo ndio uhalisia.
Na inaonekana hizi mechi kadhaa ni kama Kibu ameonekana kama mzigo uwanjani, ni kama wanasimba pia wameondoa matumaini kwake. Ni sahihi Kibu kung'oka Simba?
Ni sahihi Kibu kung'oka Simba, lakini ukisema alikuwa ni mzigo kwenye mechi hizi mbili tatu zilizopita, kidogo mimi nitakukatalia. Ila Kibu Dennis ukweli ni kwamba hajafikia ile potential ya ubora zaidi, hajafikia ile potential ya ubora zaidi na zaidi ambao nafikiri wanasimba waliwishi afike. Umeona? Na hiyo yote ni kwa sababu Kibu Dennis alistruggle hapa katikati kupitia misingi ya mpira wa miguu. Lakini my brother, hata kwa kidogo ambacho alichokitoa Simba Sports Club anabaki na heshima ya kipekee. Ni kweli kabisa Kibu Dennis, tukiwa wa kweli, hakuwahi kufikisha numbers nyingi kama winga. Numbers zile za kutisha kwamba unaweza Kibu Dennis ana magoli labda 500 sijui 400, hajawahi kufikisha 200 au 150, hajawahi kufikisha. Sio vizuri. Na hata kwenye misimu tofauti tofauti Kibu Dennis alikuwa akifunga, anafunga goals 3, 2. Msimu ambao alifanya vizuri ule msimu wa kwanza aliokuja alifunga magoli 8. Zaidi ya hapo Kibu Dennis hakuonyesha tena ubora kwenye eneo la attacking midfielder. Kibu Dennis ubora wake ulikuwa ni timu ikiwa haina mpira, work rate yake kiwanjani. So mimi sikuona Kibu Dennis akiwa anakuwa zaidi, niliona Kibu Dennis akirudi nyuma zaidi. Yeye pamoja na Simba Sports Club tayari walikuwa wameshafanya nini? Wameshafikia mwisho. Na sikuelewa kwa nini Simba Sports Club walikuwa wanapambana kuendelea kumuongeza Kibu Dennis mkataba. Mimi kiukweli binafsi ilikujaga ofa zaidi ya dola milioni 1. Nakumbuka tena kutoka Libya walikuwa wanamtaka Kibu Dennis. Sijui kwa nini Simba walikataa ile hela. Ndio maana mimi nakataaga hapa, hawa wachezaji wazawa hakuna garantia ya kuendelea kufanya vizuri kwa muda wote. Ikija ofa, hata Clement Mzize niliongea, ikija ofa chukueni, mruhusu aondoke. Sasa leo hii Kibu Dennis walikataa karibia dola milioni 1 mpaka 900,000 hivi. Leo hii Simba kwa tetesi zilizopo wanachukua dola 300,000
Sawa na
kama milioni 700 hivi na 20 hivi, sio vizuri.
thamani imeshuka sasa.
Thamani imeshuka, sio vizuri. Mmekataa karibia bilioni plus huko, mnakuja kuchukua milioni 700 na thamani imefanya nini? Imeshuka. So mchuzi unanyoa ukiwa wa moto. Mchuzi unanyoa ukiwa wa moto, na dancer mzuri huwa anajua ni wakati gani wa kushuka kwenye stage. Binafsi Simba Sports Club walichelewa sana kupokea ofa ya Kibu Dennis na kuondoka Simba. Kwa uwezo aliokuwa nao Kibu, ubora alishowahi kuuonyesha, kiukweli kwangu mimi Simba Sports Club kuachana naye kipindi hichi binafsi naona ni sahihi kabisa, na hata quality walioingiza Simba. Hebu niambie, una Libasse Gueye winga moja, una Morris Abraham winga mwingine, una nani Anicet Oura, una Elie Mpanzu Kibisawala. Kaka, mwache aende. So Simba Sports Club wamefanya la maana, acha aende.
Na ni taarifa njema kwa nani tuseme?
Huu ndio uhalisia.
Ni taarifa njema kwa mchezaji gani ama ni alamu nzuri kwa mchezaji gani kwenye hao wachezaji uliowataja?
Libasse Gueye, Morris Abraham, Kwa sababu ndo anacheza upande ambao alikuwa anacheza Kibu Denis Prosper. Lakini kwa sababu sikaondoka yeye Kibu Denis, kwa ushauri wangu mimi, kuna mchezaji mmoja anapatikana Dodoma Jiji anaitwa Edgar William. Edgar William alifanya vizuri akiwa na Fountain Gate, performance bora sana, karibia goals kama hata 8 mpaka 9 mpaka 10 nafikiri kitu namna hiyo. Msimu huu tayari ana goals kama 6 hivi. Consistency, alishawahi kupita Mbeya Kwanza, alienda championship akawa top scorer. Ni replacement sahihi kabisa ya Kibu Denis kwa wazao.
Edgar William ambaye alimfunga Djigui Diarra.
Edgar William ambaye alimfunga Djigui Diarra, ambaye aliwapita pita wale mabeki wa Yanga, akamchambua vizuri sana Djigui Diarra. Edgar William Simba Sports Club kama wanaweza kumshawishi kipindi hichi haraka haraka, hata kabla mkataba wake haujaisha, watu wengi wakavamia mkataba wake, wamshawishi, wanaweza wakamchukua Edgar William na akaja kuwa replacement sahihi ya Kibu Denis, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama false number 9, ana skills, ana uwezo mkubwa wa kufunga, tena tofauti kabisa na Kibu Denis. Kwa kwangu mimi nafikiri umekuwa ni wakati sahihi. Libasse Gueye, Morris Abraham watanufaika sana na ule upande. Lakini Edgar William binafsi, kama ungeniuliza mimi, angekuwa chaguo sahihi la kumreplace Kibu Denis kutokana na consistency ya kiwango chake alichokionyesha kwenye miaka hii miwili.
Tutamkumbuka Kibu Denis kwenye tukio gani wewe binafsi?
Kibu Denis tukio ambalo atakumbukwa ni la kuifunga Young Africans, ule mshuti ule mpaka akatungwa jina la Kibu Denis Mkandaji na Baraka Mpenja. Alafu kuna tukio lingine goli alilofunga dhidi ya KMC mpaka Baraka Mpenja akawa analia, mama, unaikumbuka mama, ile goli lile na KMC Tabora ile, na goli alilofunga Young Africans, ile mashine itabaki kuwa historia nzuri na kumbukumbu nzuri kwa wanasimba Kibu Denis Prosper anapoondoka.
Bana sawa, mnyama Simba kesho yupo dimbani dhidi ya KMC. Hakika mnyama hana la kupoteza ama hana cha kupoteza. Kesho mara baada ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa hatimaye ni dhidi ya KMC Stadium. Pengine huu ni mchezo wa aina gani baada ya mnyama kurejea sasa? Ni kama amerudi sasa kuwinda taji la ligi kuu.
Sasa kama Simba asipomfunga KMC aisee, inabidi kiukweli hapo sio tu wachezaji, hata benchi la ufundi wajitathmini. Kama asipomfunga KMC, of course naheshimu mpira wa miguu, na uheshimu mpira wa miguu jamani, naheshimu. Lakini kama Simba Sports Club wasipowafunga KMC, wachezaji inabidi pale wakati wa mishahara vibaya mno, benchi la ufundi waulizwe, bana, mna shida gani kimbinu? Sio vizuri. KMC hivi sasa ni timu mbovu kwenye ligi yetu, ni timu mbovu kweli kweli, ndio inashika nafasi ya mwisho kwa kiwango ambacho alichokionyesha Simba kwenye mechi ya mwisho iliyopita dhidi ya Petro de Luanda, tena wakicheza pungufu. Mategemeo yangu ni kwamba Simba Sports Club anaenda kushinda magoli mengi kwenye huu mchezo dhidi ya KMC. Mategemeo yangu ni kwamba ubora wa mtu kama Anicet Oura, ubora wa mtu kama Mwamba Lusaka Chama, ubora wa mtu kama Libasse Gueye, na hata momentum kurudi kwa kiwango na confidence ya ufungaji kwa washambuliaji wawili kwa maana ya Suleiman Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah atakosekana kwenye mchezo. Kwa maana ya Suleiman Mwalimu kufunga magoli, hata akiondoka kwenye msimu huu hata amefunga magoli mengi, basi inapaswa kuwa kwenye mechi ya KMC. KMC ni wabovu mno. Yaani Simba kama anashindwa kuwafunga KMC aisee, nafikiri benchi la ufundi la Simba Sports Club halipaswi kuendelea kubaki Simba. Lakini kama haitoshi pia wachezaji inabidi walimwe mishahara. Limwa mshahara hata wa mwezi mmoja kabisa, kwa sababu no,
Wanaweza kujipanga vizuri wakaja.
haiwezi kuvumilika. Trust me. KMC wako katika hali ngumu mno. KMC wameshinda nafikiri mechi moja tu. Sio vizuri. KMC ni timu mbovu hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa kama watafeli Simba Sports Club, binafsi kwangu mimi watakuwa wamewadisappoint pakubwa sana mashabiki zao. Na mimi kiuhalisia sitounga mkono kwa vyovyote vile, liwe benchi la ufundi ama wachezaji, wanapaswa kuwajibika.
Bana Kabwe, sisi tukushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu.